Nini matokeo ya kifo cha Yesu kwangu? Nini matokeo ya kifo cha Yesu kwangu? Aina ya kifo alichokufa Yesu pale juu ya msalaba kilikuwa sio cha bahati mbaya au kilipangwa tu na wanadamu, bali kilikuwa kwenye mpango na kusudi la Mungu. Kile kifo cha Yesu kilikuwa sio cha bahati mbaya au kilipangwa na wale Wayahudi au Warumi au wale waliomchukia Yesu, bali tunachoweza kusema waliohusika walikuwa wanatimiza tu kusudi la Mungu bila wao kujua. Walikuwa wanatimiza kusudi la Mungu bila wao kujua. Kumbuka, aliyekufa aina hii ya kifo ni mtu aliyelaaniwa, aliyelaaniwa na sio na wanadamu tu, aliyelaaniwa na Mungu. Hata mwili wake haukutakiwa kukae siku kucha juu ya mti. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 22, 21, 22, 23. Aina hii ya kifo ambacho Yesu aliuawa kilikuwepo tangu Agano la Kale, na aliyetundikwa kwenye mti kama alivyofanywa Yesu, huyu mtu alikuwa anahesabiwa amelaaniwa. Na ndio maana tunaona ya kwamba siku alipomtundika Yesu pale juu ya mti na wakahakikisha wamemuua, waliharakisha kumtoa pale juu ya mti ili asije akatia najisi mji wao wa Yerusalemu na nchi yao ya Israeli. Kwa wakamshusha Yesu fasta ile siku ambayo inaanzia inafungulia Sabato, wakamtoa wakamshusha, kwa sababu andiko la Torati lilikuwa linaagiza hivyo. Hichi ndicho aina ya kifo alichokufa Yesu, yaani kifo cha kutundikwa juu ya mti ambao Agano Jipya uliitwa msalaba. Mti huo kwenye Agano Jipya ukaitwa msalaba. Yohana 19:31. Aliyetundikwa juu ya mti kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati 21, kwa mujibu wa Agano la Kale, aliyetundikwa juu ya mti anahesabiwa amefanya dhambi ipasayo kufa. Lakini tunachokiona tunapojaribu kuangalia ili andiko la Kumbukumbu 21, alafu tunaporudi kwenye kifo cha Yesu, tunaangalia Yesu alifanya nini, alifanya dhambi gani iliyomstahili kuuawa kifo hiki. Tunaona hakuna dhambi aliyofanya Yesu, na ndio maana tunaona hasa nini kimetokea. Ndicho hicho ambacho Yohana alipomuona Yesu akamuona, hakumuona Yesu kama Yesu, alimuona mwanakondoo wa Mungu aliyebeba dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu ulipomwangalia Yesu ulimuona Yesu aliyebeba dhambi ya wazinzi, aliyebeba dhambi ya wauaji, aliyebeba dhambi ya aina zote. Yesu ndivyo alivyoonekana, na ni kwa sababu hiyo ikamstahili kuuawa. Mungu atusaidie. Narudia, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Yesu akakubali, Yesu akauawa kifo cha msalaba, kifo cha laana, kifo cha aibu, kifo asichostahili, lakini kwa sababu tu alikubali kubeba dhambi za ulimwengu, Yesu akabeba, akahesabiwa mdhambi, akahesabiwa mwenye dhambi. Hebu tusome 19:31, anasemaje?
Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Walichofanya wao Baada ya kumvunja Yesu miguu, wao walimtoboa mkuki, walimpiga mkuki. Badala ya kutoa damu, ule mkuki kwenye ubavu wa Yesu pakatoka damu. Yesu mwenye huruma, aliyebeba dhambi, aliyebeba mizigo yangu, aliyebeba dhambi za ulimwengu, akahesabiwa kifo, akahesabiwa laana, akahesabiwa hukumu, akahesabiwa kuwa hafai, akahesabiwa kuwa najisi, wala hastahili kuwepo kwenye nchi yao, hastahili kuwepo kwenye mji wao. Akahesabiwa Yesu ni najisi, na akiachwa juu ya msalaba ule, maana yake Yerusalemu yote itatiwa unajisi, mji yote ya Israeli itatiwa unajisi. Wakamchomoa Yesu pale juu ya msalaba kwa sababu tu ya kulinda sabato zao, kulinda sherehe zao, kulinda siku zao. Wakasahau huyu aliyemtunika ndiye Bwana wa Sabato, huyu aliyemfanya kuwa laana ndiye ambaye anaabudiwa, huyu ndiye ambaye alitoa ya maagizo. Wakashindwa kumwelewa. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukishindwa kumwelewa Yesu utafanya vituko wewe. Ukishindwa kumjua Yesu utaishi unavyotaka kwa sababu ya wanadamu wanavyotaka wao, na utaishi hivyo hivyo. Lakini ukimwelewa Yesu hautaishi kama ambavyo unataka wewe, bali utajua ya kwamba huyu Yesu niliye naye, huyu Yesu niliyembeba ndiye aliyenipenda kuliko wote. Huyu ndiye aliyekubali kubeba laana, beba mizigo, beba dhambi zangu. Yesu akabeba laana za wanadamu, na kwa sababu hiyo ikawa chimbuko la kifo juu ya mti, akawa amehesabiwa kulaaniwa na Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Rudi wa Galatia 3:13-15 tuone nini kimetokea. Yesu akiwa pale juu ya msalaba akaonekana ni mtu aliyelaaniwa. Mtu aliyelaaniwa. Ndicho sikiliza mpendwa. Ndio maana nikasema pale mwanzoni, kifo cha Yesu hakikuwa cha bahati mbaya. Kilikuwa na kusudi, kilikuwa na mpango. Ni ratiba ya Mungu. Kwa sababu Mungu aliona wanadamu wanavyobeba laana, wanavyotembea na mizigo ya dhambi, wanavyoteswa na dhambi, wanavyoteswa na utumwa. Mungu akapanga mpango. Alipouliza ni nani aende kwa niaba yetu, malaika alikataa. Malaika wote wakubwa kwa wadogo walikataa. Mungu mwenyewe kwa sababu ya huruma zake akaamua kuja mwenyewe, akavaa mwili wa kibinadamu ili awe na sifa za kumkomboa mwanadamu. Maana angekuja kama Mungu asingebeba, asingekuwa na sifa za kumwokoa mwanadamu. Ndio maana ilimlazimisha Mungu avae mwili wa kibinadamu, abebe uwanadamu, achukue uwanadamu, aone madhaifu, aone udhaifu kama ambao, apitie madhaifu ambayo na mimi nayapitia, ili aweze kuwa na sifa ya kumkomboa mwanadamu. Sema amen. Jamani, amina. Sema amen.
Amen.
Akabeba laana. Ndio maana akahesabiwa amelaaniwa na Mungu. Galatia 3 soma.
Kristo alitukomboa katika laana ya mauti.
Mungu au Yesu alitukomboa katika laana ya nini?
Ya mauti.
Ya mauti.
Kwa kuwa alifanywa laana
Kwa kuwa alifanywa laana Kwa ajili yetu.
kwa ajili yetu. Maana imeandikwa,
Kwa maana imeandikwa,
amelaniwa kila mtu aangikwaye
amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya nini?
Ya mti.
Juu ya mti.
Ili kwamba baraka za Ibrahim
Ili baraka za Ibrahim
iwafikie mataifa
ziwafikie mataifa
katika Kristo Yesu.
Haleluya.
Tupate kupokea ahadi
Tupate kupokea ahadi nini?
Ya Roho kwa njia ya imani.
Ya Roho Kwa njia ya imani.
Ndugu zangu, na nena kwa jinsi.
Asante mpaka hapo. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Si tu Yesu alibeba laana, alichukua laana, lakini pia akaachilia baraka. Akaachilia baraka. Amen. Jamani, amina. Jamani, amen. Ndiyo maana kwa wanaoelewa maana ya msalaba na kazi ya msalaba, wapendwa, kile kilichotokea pale juu ya msalaba, kilichofanyika pale juu ya msalaba na matokeo yake, Kamwe hawatakuwa chini ya laana za aina yeyote. Narudia tena, wanaoelewa kilichotokea pale juu ya, naomba nisikilize. Kuna lazima mnajua mchungaji, mbona iko? Sikiliza, kuna biashara leo ya madhabahuni, kuna biashara leo za watu waliotafuta namna gani ya kupiga hela. Ndio maana leo amekuja na namna nyingi za kuhubiri na kufundisha. Nataka nikwambie, kwa wanaoelewa kilichotokea pale Kalvari, pale msalabani, pale juu ya mti wa laana, nataka nikwambie, wanapoingia ndani ya Kristo, wanapoingia ndani ya Yesu Kristo, laana zao zote zinabebwa. Ndio maana anapozibeba Yesu, Yesu anahesabiwa laana kwa sababu alibeba laana za Matee, laana za Filipo, laana za Mbogoro, laana za Elia, laana za Mwaja. Alibeba laana zetu zote. Hakuna laana za ukoo zinazoweza kuwa juu ya mtakatifu wa Bwana. Hakuna laana za familia, maana najua Yesu alifanyika laana kwa ajili yangu, alifanyika laana. Yesu hajawahi kuua, Yesu hajawahi kuzini, Yesu hajawahi kusema uongo. Lakini kwa nini leo aonekane ya kwamba amestahili kifo, amestahili kupigwa kiasi kile? Ni kwa sababu alikuwa amebeba laana za wanadamu, mizigo ya dhambi za wanadamu, na kwa kuwa alikubali kubeba, ndio maana akastahili kwenda msalabani. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo ule aliobeba Yesu haukuwa cha mtu, haukuwa mdogo. Kuna mtu ananielewa? Mpaka mwanaume anakubali, anakaribia kusarenda. Anaambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hivi unanielewa? Mwanangu alikuwa amebeba sio double trailer. Mangosi anaelewa. Container lililobeba sawa sawa, limeshiba sawa sawa. Hata linapopanda mlima unaelewa limebeba mzigo, linaanza kupumua. Unajua mzigo ulioko very heavy uko sio wa kawaida. Mwanaume alibeba mzigo wa Wanyakyusa, mizigo ya Wachaga, mizigo ya Wahaya, beba mizigo ya Wahehe, mizigo ya Wapena, mizigo ya Wagogo alibeba Yesu, ya Wanyiramba kabeba Yesu, ya Wamakonde kabeba Yesu, kwa Wagogo kabeba Yesu, kwa Wahehe akabeba Yesu. Anapotoka kabeba ya makahaba kabeba, ya walevi kabeba, ya majambazi kabeba, ya vibaka kabeba, ya mashoga ya kabeba, ya machagudoa kabeba, kabeba mzigo usio wa kawaida. Ndio maana Yesu alipoangalia akaona mbingu ni kama inamkimbia, mbingu ni kama inaondoka mbali na yeye, akasema Eloi, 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 lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sikiliza mwanangu, mbingu haikubaliana na dhambi. Ndio maana aliamua kukaa pembeni wakati mwanaume amebeba dhambi. Dhambi ni mbaya kijana, dhambi ni mbaya baba, kimbia dhambi hii aliyokuwa inamfanya Yesu anaona uzito ule, ni kwa sababu alikobeba mzigo mzito wa dhambi, mzigo mzito wa dhambi. Unaona tunashinda si kwa sababu tuna akili, kuna aliyetubeba, kuna aliyetushindia. Unaona tunaendelea si kwamba tunafahamu sana, yuko aliyetutangulia anayetuambia wanangu, twendeni, tuko pamoja na wewe. Unapoona tunasimama tunakemea mapepo na majini na laana, si kwa sababu tumevaa hirizi, tumemvaa Yesu ndani yetu. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna hirizi kwa jina la Yesu aliye hai. Woo! Hallelujah. Nataka nikutie moyo, kama umesimama na Mungu aliye hai na haufanyi ujinga wowote, simama na Mungu. Kuna wakati Mungu atakubeba mwenyewe, kuna wakati Mungu atakubeba mwenyewe, kuna wakati utanyamaza. Ratiba za wanadamu sio za Mungu, ratiba za Mungu sio za wanadamu. Nataka nikwambie, yuko Mungu anayeokoa, yuko Mungu anayetuponya, yuko Mungu anayetusaidia. Ilimlazimu Yesu afe msalabani kwa sababu moja, kwa sababu ya tabia yake ya utakatifu. Ilimlazimu Yesu afe msalabani kwa sababu ya tabia yake ya utakatifu. Kwa dhambi lazima ihukumiwe, dhambi lazima iadhibiwe, dhambi lazima ishughulikiwe.
Ili utakatifu urudiwe. Mungu atusaidie. Nataka niwaambie watu wa JCC, lindeni utakatifu, acheni kuchezea dhambi. Yesu hayuko mbali kanisa. Narudia tena wana JCC, Yesu hayuko mbali. Tafuteni pesa mkijua Yesu hayuko mbali, yuko mlangoni. Acheni kujeza, mnaishi kama mnavyotaka. Acheni hizo tabia. Saa tusiyojua mwana wa Adamu anakuja. Umeamua kuokoka, okoka. Dhambi inatesa, dhambi ni mbaya. Hata kama Pastor Matee hata kuona, lipo jicho linaloona. Unanielewa? Jamani, Mungu atusaidie. Jamani, Bwana asifiwe. Lipo jicho linaloona. Kwa hiyo ilimlazimu Yesu kufa kwa sababu ya tabia ya Mungu ya utakatifu, ili haki yake idhihirishwe. Ndio maana Yesu akubali kuchukua laana. Namba mbili, kwa sababu shetani aliharibu sheria ya Mungu na kuivunja, kwa hiyo palihitaji matengenezo. Kwa hiyo Yesu alikufa kwa sababu ya kufanya matengenezo. Matengenezo, ili mimi nimetengenezwa. Haleluya. Ulikuwa kuna mtu, unajua, yani huwa anasemaga kila mtu hapa ana namna ambapo kama asingeokotwa na Yesu mapema, leo tungekuwa na majina tofauti. Si ndio? Si ndio? Jambo la tatu, Mungu akakubali kumwadhibu Yesu ili mimi nisiadhibiwe tena. Anasema kwa kupigwa kwake akachukua hukumu zetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa wapi? Juu yake. Ndio maana aliyemwamini Yesu amepita kutoka mautini kuingia wapi? Uzimani. Ndio maana ninaamini, jamani, amina, ninaamini ya kwamba kama nitasimama na Yesu, mimi sitasimama kwenye hukumu, kwa sababu nimepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo palihitaji ghadhabu ya Mungu iweze kuonyesha ili kuihukumu dhambi. Ndio maana tunamwona Yesu akipata mateso, maumivu makubwa kwa ajili yetu. Namba 4, kwa ajili ya kufanya hiyo, iko Rumi 1:18, ili akafanya. Namba 4, panahitaji sasa kupatanishwa, panahitaji upatanisho. Kwa hiyo ilimlazimu Yesu afanye upatanisho. Isaya 59:2, pahitaji kufanyika, maana dhambi imeshatutenga, dhambi imeshatuondoa mbele za Mungu. Yohana wa kwanza 3:4, dhambi ilishatuondoa mbali na Mungu. Kwa hiyo panahitaji mtu atakayekuja kutuleta tena kwa Mungu, na aliyefanya kazi hiyo sio mwingine, ni Yesu. Leo tunamkataaje Yesu? Tunaje kumpa Yesu utukufu? Tunawapa vitu na wanadamu utukufu. Yeye ndiye aliyefanya upatanisho kwa ajili yetu. Haleluya. Sasa nini matokeo? Tumeangalia, tumesema nini matokeo? Matokeo ya kifo cha Yesu. Nini matokeo yake? Matokeo yake ni nini? Moja, dhambi zangu zimetoka. Dhambi zangu zimefutwa. Wangapi dhambi zao zimefutwa? Wangapi dhambi zao zimefutwa? Zilichukuliwa. Jamani, nataka nikwambie, hata kama nisikilize, naomba nikutie moyo wewe ambao umempa Yesu maisha yako na Yesu yuko ndani yako. Sadaka ni moja tu. Sadaka ni moja tu. Sadaka ya damu ya Yesu. Sadaka ya damu ya Yesu. Leta sadaka kumshukuru Mungu ya kwamba Baba, nimeomba kwa ajili ya familia yangu na ninamwamini Mungu ya kwamba familia yangu hata kama sio leo, lakini nataka nikwambie mchungaji wangu, namuona mume wangu akienda kuokoka, namuona mume wangu akifunguliwa. Nimekuwa kwenye maombi nikimsihi Bwana kama alivyosema ya kwamba ukiniokoka, ukiniokoa, ataniokoa na nyumba yangu. Kwa hiyo nimekuwa kwenye maombi ya kumsihi Bwana amfungue mume wangu, afungue watoto wangu, na naamini watoto wangu wataokoka. Lini? I don't know. Sijui mume wangu lini, lakini najua kwa wakati uliokubalika na Bwana, hata kama awe Mbishi kiasi gani, awe jeuri kama yule unayemjua ni jeuri. Nataka nikwambie Bwana, kuna siku atambana kwenye kona, kuna siku atambania kwenye lango, atasarenda mwenyewe, kwa sababu kuna maombi yanayosindikiza yale sadaka, ile maombi, ile kazi ya msalaba. Kuleta sadaka ya shukurani, sio ya kukomboa. Kuna mtu amenielewa? Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sio mimi, sio mganga wala madhabahu sio konya kwa waganga unapeleka kuku, utaletea na kuku. Mchungaji, naomba nimeleta kuku wangu, nataka umkomboe mume wangu. Asubuhi ya leo nataka nikutazamanishe kwa Yesu. Mwangalieni Yesu pale Kalvari. Yesu alimaliza yote. Yesu alichukua yote. Dhambi zangu zimechukuliwa. Dhambi zangu zimebebwa, zimefutwa, sitembei na dhambi tena. Haleluya. Sina uwezo kulipa deni ya upendo, bali Yesu najitoa nitumike kwako. Sina uwezo kulipa deni ya upendo, bali Yesu najitoa nitumike kwako. Mwokozi, Mwokozi nisaidie, niwe mwaminifu utakapo miliki juu, Bwana nikumbuke. Dhambi zilichukuliwa, maovu yangu Yesu aliyabeba. Haya ndicho kilichotokea kwa Yesu mwanangu. Yesu alipokuwa amebeba mzigo wa ulimwengu, ni kweli ulikuwa umemlemea, ulikuwa unanuka, alikuwa ananuka Yesu, na ndio maana kwa sababu hiyo ikampasa kuhesabiwa amelaaniwa. Hakuwa Yesu, ni wewe ulikuwa umelaaniwa wewe, mimi ndio nilikuwa nimelaaniwa. Wewe Mnyakyusa ulikuwa umelaaniwa wewe, wewe Mngoni wewe ulikuwa umelaaniwa, wewe Msukuma wewe ulikuwa umelaaniwa na ulikuwa unastahili kuuawa, lakini yuko mmoja, yuko mwanaume mmoja, yuko mzee mmoja aliyemwambia, aliyesimama akasema, Baba, Baba, ninaomba niende kwa niaba yenu, niende kwa niaba. Malaika wakakaa pembeni, mwanaume akaja, akazaliwa kama mtoto, akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, mahali ambapo hakustahili Yesu kuzaliwa. Anaitwa ni mfalme wa wafalme, anazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Nisikilize mwanangu, Yesu alibeba laana za watu. Nataka nikwambie mimi ninapojua, ninapoelewa kilichotokea kile kindumbwendumbwe pale juu ya msalaba, nataka nikwambie kulikuwa kunyang'anyana, kunyang'anyana, kunyang'anyana. Ule ubabe wa shetani ulikuwa unafikia mwisho, ule ubabe wa kishetani ulikuwa unafikia mwisho, ule ubabe wa mapepo, ule ubabe wa mizimu ulikuwa unafikia mwisho, maana mbabe wa wababe ameingia. Nasema tena, mbabe wa wababe ameingia. Anaitwa mzee wa siku, anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa mwamba juu ya miamba yote. Huyo ndiye ambaye aliposhuka kuzimu, alipoingia kuzimu, wakajua imeingia asiye wa kawaida. Shetani akasarenda, shetani akasarenda, maana anafikia mwisho. Nataka nikwambie, laana kwa waliookoka Yesu alizibeba wewe. Laana ya watu wa Mungu Yesu alizichukua. Ndio maana Daudi anasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Niko hapa nitangaze, niko hapa nitangaze ya kwamba yuko aliyechukua laana, aliyechukua laana za ukoo wako, aliyechukua laana za mizimu ya ukoo.
Wako. Wewe tembea kifua mbele kama Yesu yuko ndani yako. Kama hayupo itakula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anivunjie laana na hela ya Mama Samia. Eti leta hela shilingi 50,000 tuivunje laana ya ukoo. Aya, ukichepuka ndani ya Yesu laana zitakukamata tu. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu, Yesu inanena mema.
inanena
Baba inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Ndani ya Yesu vyote vilimalizika, kwa sababu laana zote zikachukuliwa na Yesu pale juu ya msalaba. Kuna wajinga, narudia tena, ni tafsiri vibaya unavyoweza. Kuna wajinga wafanyabiashara wa Injili wananiambia eti kama Lazaro alipofufuliwa ilibidi afunguliwe sanda. Mimi am not Lazaro. Mimi sio Lazaro. Lazaro ni Lazaro. Na wakati Lazaro anafufuliwa, Yesu alikuwa hajaenda msalabani. Wewe huhitaji kufunguliwa laana, eti laana ulizonazo eti ndio sanda. Nisikilize, damu ya Yesu inatosha wewe. Narudia, damu ya Yesu inatosha. Unayenisikiliza, damu ya Yesu inatosha. Narudia, nipige mawe, damu ya Yesu nikomesha kwa walio ndani ya hiyo damu. Sasa shida, tunakaa ndani ya wachungaji, tunakaa ndani ya mitume, tunakaa ndani ya manabii, hatukai ndani ya Yesu. Tunakaa ndani ya dini, madhehebu yetu, sio ndani ya Yesu. Ndio maana lazima uvunjiwe laana. Utapeleka na makucha na mavitambaa utapewa, na makeki utapewa, na majivu utabeba, na masali ya upako utabeba, na maji ya upako utabeba, na udongo, vyote, takataka zote utapewa. Lakini laana iko pale pale, maana njivu za upako haziondoi laana. Nataka nikwambie, keki ya upako haiwezi kuzuia mizimu ya kwenu. Nataka nikwambie iko damu moja, damu moja tu iliyopita damu ya wanyama, damu ya ndege, damu ya wadudu wote, damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai.